Sasa ni shule sasa. Msomeko moja mbili. Haya, sasa mnaenda.
I want to know how to read storybooks so I can read for my sister.
Ya Jimmy anajua shule. Si unaona yeye ni clever, hata Cynthia naye anajua. Hii ni ya Cynthia.
I thought I didn't finish it.
Cynthia anajua hii. Ndio Cynthia. Sasa leo tumesoma juu ya Jimmy na umesahau.
Prima.
Ona kwa mfano, leta sasa after tulifanya science.
Five.
Hii inaitwa nini?
Stem.
Stem na hizi mnaweza sema kwa English, mama ataongea Kiswahili.
Na.
Si ndio umefanya shule gani na gani? Addition alafu subtraction. Subtraction inakaa aje?
Ona, ilikuwa inanyesha
Kiswahili inakusumbua Jimmy, ongea English.
sana.
Ongea.
Inafanya hivi.
Then addition. Subtraction si ndio inamaanisha uadd ama utoe.
Ilikuwa inanyesha.
Ukikuwa na 2 years alafu utoe 2 years.
Sai
None. Alafu addition inamaanisha si ndio akiwa na 2 years, add 2 years atakuwa na ngapi?
iko mvua. Mama, sai iko mvua.
4. 4 years. Sasa Cynthia yako 4 years.
Mama, sai iko mvua.
Sasa hivi Jimmy, wewe ulisoma juu about ya ulisoma science. Alafu science ulikuwa una name tree, kuna nini na nini uliname.
Where is it?
Kuna
Did you fold it here?
tulikuwa nasoma juu ya sijui, tulikuwa nasoma juu ya primary stem, as primary roots and secondary roots. So tunasoma, wacha Jimmy aname. Sasa onyesha mama gani? Wacha tuseme primary inakaa aje? Nataka Jimmy aseme inakaa aje.
Primary.
Primary root inakaa aje?
Primary ni straight.
Then secondary roots inakaa aje? Hizo zinaendaenda hivi.
Inaenda.
Hiyo iendi straight. Alafu sasa Jimmy tulikuwa alikuwa anasoma hii difference ya hii primary roots and secondary roots.
Sai mimi
Alafu branches,
nakuwa mkubwa, nafanya big, big, big boy school.
big boy school. Jimmy ako sawa. Alafu Jimmy
And one day I did one of these schools. I'll show. What is this one?
That's for thing.
No.
Hii ndio ulifanya.
Give me that one. I'm gonna show.
That was mine.
Hiyo hujafanya hata Jimmy, ndio hii.
Mimi niko naonyesha one day nilifanya those.
Hata hiyo ulifanya na a lot of them.
See, can you give me see, one day I did this maths.
Si ndio? Acha Jimmy aonyeshe hii math.
A lot of maths. Did you finish it all?
Sasa na Jimmy amefanya hii, si ndio?
No. No, I didn't finish it all.
Hii shule ya Jimmy. Jimmy anajua shule. Si unaona yeye ni clever, hata Cynthia naye anajua. Hii ni ya Cynthia.
I thought I didn't finish it.
Cynthia anajua hii. Si ndio Cynthia? Sasa leo tumesoma juu ya Jimmy na umesahau.
Prima.
Ona kwa mfano, leta sasa after tulifanya science.
I 5.
Hii inaitwa nini?
Stem.
Stem, na hizi zenye zinaenda huko zinaitwa nini? Hizi branches.
Branches. Branches.
Sasa tulisoma juu ya hiyo.
Ni flower. Hiyo ni fake flower.
Alafu
Alafu tuko na real flower iko hapa.
Alafu Cynthia alifanya pia maths.
But the real flower doesn't have things going like this. Like this?
A real flower. Hii ni fake flower. Sasa hii tulitumia fake flower kama example, si ndio? Example ya kuonyesha hii stem iko wapi, branches iko wapi. Then hii ni nini? Hii ni nini? Hii nini? Hii inaitwa nini? Hii leaf.
Leaf.
Sasa wanajua hiyo flower, wanajua. Nafikiri saa hii Jimmy anajifunza science sana, vitu mingi.
Pale na maclock, anajua maths, anajua counting, anajua nini stuff, si ndio Cynthia? Na Cynthia wewe? Cynthia
Cynthia alikuwa na count sai, count anajua math yote.
Cynthia anajua maths. Cynthia, wacha niulize Cynthia maths. Cynthia, 5 plus 3 ni ngapi? 5 plus 3 ni ngapi?
8.
8. Alafu 4 plus 2 ni ngapi?
I was trying to think it. 6.
6. Good girl. Alafu 7 plus 2 ni ngapi?
9.
9. Alafu Cynthia anajua maths siku hizi. Siku hizi unajua amekuwa anatumianga lazima aandike vijiti nini counting ama count figures, lakini saa hii Cynthia anajua kutumia brain bila kutumia vijiti, anaweza fanya maths. Jimmy ni big boy. Kusoma another thing ilikuwa nini? Another kitu, another thing ilikuwa nini? Ulisoma?
No, I rate that one.
Jimmy, kuja uonyeshe watu. Jimmy anajua kuread hii. Alafu Jimmy alikuwa na reading yake. Wanasema point to each word, circle the words student can read by nini? By sight. So Jimmy aliread hii yote, anajua kusoma saa hii. Hakumess anything. Alipata 27 out of what? 27 out of 30. Si ndio Jimmy? Jimmy alipata 27 out of 30. So Jimmy alifail 3, but yenye ilimsumbua kidogo, hata si ati ilikuwa ameshindwa kabisa, lakini nilimsaidia kidogo ilikuwa. Sasa unajua hii inasaidia. Unajua uzuri ya mtoto akijua kusoma, tena wamemwandikia hapa, alafu unajua wanamchorea hapa, alafu
Ona, niko na E, alafu niko naandika design.
design, una design nyumba, na design nyumba. Mostly Cynthia anapenda painting, si ndio Jimmy?
Yeah.
Sasa sahi wa and you know, clap your hand.
Oh, tuna dance.
If you're happy and you know nini your leg.
Oh, W
Jump your leg. Alafu unafanya aje? Pa pa. Alafu if you are happy and you know, shake your head. Alafu una shake. Shake your dip. If you are happy and you know, smile. Yeah. If you are happy and you know nini, raise your hand. Na raise mikono juu. If you are happy and you know, clap your hand. If you are happy and you know, say amen.
Amen.
Amen. If you are happy and you know, touch your nose. If you are happy and you know, touch your mouth. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, shake your neck. Aya, acha niulize Cynthia. Cynthia, where's your nose? Where's your ears? Where's your eyes? Where's your neck? Where's your hand? Your hand. Where's your finger? Where's your nail? Nail. Nini? Where's your stomach? Belly, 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 belly.
Belly, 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 belly.
Where's your shoulder? And where's your knees? See your knee. Yes. Where's your toes?
Toes.
My toe. Where's your nini nini ingine? Nini nini ingine?
Head.
Head. And where's your hair? Where's your ulimi? Tongue. And where's your meno, teeth? Good girl. Cynthia anajua vitu yote. Hiyo inaitwa parts of the body.
Parts of the body.
Si ndio? Inaitwa nini Cynthia?
The lungs.
Lungs iko wapi?
Lungs. In here.
In here.
Lungs is in your belly.
So unaona wanajua a lot of stuff.
Can I have
Unajua hawa shule, wacha nikwambie. Hawa shule wanaweza yani fanya vitu hata saa zingine mwenyewe nashangaa.
Jimmy?
Hawa kwa shule wako sawa. Hata Cynthia unajua age yake ni 4 years, lakini hata kusoma, hata saa hii nikimwambia Cynthia soma hii, atasoma.
Jimmy. Cynthia, just pick one of these. I just picked one of these and flipped it over.
Cynthia, unataka kusoma?
You see, if Cynthia mounts this, and I flipped it over.
Cynthia, Jimmy unaweza relax kidogo Cynthia asome. Cynthia anaweza soma hizi.
Can I see?
Cynthia, unataka kusoma?
Unaweza soma? Haya, kuja usome. Soma kwanza hii. Wacha kusoma, usome kwanza. Niko natoa video. Uta make house kama ya Jimmy. Jimmy, toa mkono.
A
Songesha mkono huku. Soma hii, Cynthia.
E A Um an and can bo
Hii D na B na kusumbua.
D D O do.
Jimmy, toa mkono, songesha mkono kando. Alafu hii, Cynthia.
E 4 go has
Hii.
have
Have. Jaribu hiyo, alafu.
he he
Here. Alafu.
I ein
Hii sio I.
A A
Alafu.
N
In, alafu. Cynthia here. Cynthia. Hii. Naanza.
is
Then this one.
E
It, then.
mystery
Hujui. L.
little
Like. Na hii.
Luke
Look, then this one.
me.
Then this one. My good. Sasa yeye atasoma yote lakini si unaona. Yeye ako 4 years na anaanza kusoma. Sasa wako sawa. Si unaona wako sawa?
Where's the pen?
Ndio hii.
Where's the pen?
Ndio hii hapa pen. Sasa guys, muendelee kusubscribe mkitaka tuwaletee more stuff, nini mnataka ingine mtuambie. Hivyo ndio watoto wetu wanafanyanga shule, homeschool, si unaona 4 years. Sasa hii unajua ukiona kweli hata ukiangalia watoto wengine 4 years wajafika penye Cynthia amefika hivi.
Ana yangu.
Anajaribu, ako sawa.
Ana hii yangu.
Jimmy anachora nini?
Design.
Design, ana design house, si ndio?
Yetu.
Na imesimama nini? Nini imesimama juu?
That's a bird.
Bird. Cynthia anaweza andika alphabet. Andika alphabet yote, anajua peke yake kwa akili, anaweza andika 1 mpaka 30 peke yake.
Daddy, I'm making a design for our house. This is design for our house.
Alafu anaweza soma yote. Yaani tuseme unajua kitambo ilikuanga sisi tukisoma nini tukiwa wadogo, unapata mtu ukijua kuandika 1 mpaka 20, hiyo ni hiyo umepewa nini interview, sasa ndio ingie class 1 kama umeenda shule nyingine. 1 mpaka 20 ukishapata hiyo utaenda class 1, uandika alphabet yote umalize utaenda class 1. Nini grade 1, class 1. Yeah. Sasa ye nafikiri kwa hizo yote yeye kwake yeye hata sijua amepita. Nafikiri Jimmy saa hii hata inafaa kuwe kama tuseme grade 1, Cynthia kuna Preschool na kuna nini kindergarten. Sasa Cynthia tuseme ako hapo kati ya kindergarten hapo na preschool. Na Jimmy tuseme yeye ako kati ya kindergarten na nini yo na grade 1. Sasa yeye ako sawa.
Niko grade 1.
Unajua uzuri ya homeschool unapeleka pole pole.
Niko grade 1. Mimi niko grade 1.
Sai sidhani.
Mimi ni grade 1.
Lakini Jimmy yeye anafanya vitu kama grade 1, yeye ako sawa.
Mimi ni grade 1.
Martha anafanya mtu mkubwa.
Mimi ni grade 1.
Sasa wako sawa, tunashukuru Mungu.
Mimi ni grade 1.
Si mbaya, si unaona Cynthia anaweza.
Mama, mimi ni grade 1.
Not really.
I want to be grade 1.
Nataka kupiga grade 1. Ona artist. Ona. Hii. Alafu anapenda painting. Alafu kitu mzuri watoto, unajua homeschool ni mzuri juu unaweza nunua anything unataka ufanye watoto nao. Kwanza huyu anapenda painting, alafu kuchora, alafu mambo na craft.
Mimi napenda kufanya Legos.
Cindy anapenda kufanya craft kama nani?
Mi napenda kufanya Legos.
Kama mama.
Mi napenda kufanya design pia Legos.
Mimi napenda kufanya painting alafu
Alafu sasa mkiona hivi, unajua watu watasema mbo Kiswahili, unafunza Kiswahili. Shule yao yote hakuna ya Kiswahili, wanafanya kila kitu kwa English. Saa hii shule imeisha, ile shule inakuanga, wakati wa shule inakuanga serious. Lakini sasa wakati kama saa hii wana shule imeisha, sasa iko tu free. So unaona saa hii inaenda saa 5, inaenda 11 tangu aanze shule saa 2. Sasa wanafanya karibu, tuliwaambia wanafanyanga karibu 3 hours shule. Alafu ata have lunch. After lunch Cynthia anaweza take nap. Alafu Jimmy saa zingine anafanya shule ya reading. Anajifunza reading, anakuanga na shule anafanya na auntie yake.
Yeah.
Si ndio Jimmy?
Sasa mimi na do big people reading.
Jimmy saa anasoma story books, si ndio? Anasoma ma story books.
Naweza kama iko storybook hiyo hizo ndogo naweza read it.
Small small. Unajua siku hizi Kiswahili inawasumbua.
Naweza chukua kama iko hapa. If there's one there I can read.
Is this one and this one. Sasa anasomanga hizi ma story books.
Yeah, I can read these.
Hizi sasa unaona saa hii
look, look, look.
Mommy, did you know I can read this?
wamemaliza shule. Utampea akae kama 20 minutes.
I can read this big book. I can read this big book. See, right here.
I drew a house.
Mommy, I can read this big book. I can read it for real. Listen.
Big book nini. Sasa siku hizi unapata usiku kwa kitanda tunawapea vitabu wasome kila siku jioni.
Remember when I read the book for Cynthia?
Sasa yeye saa hii unaona sasa hii ndio mzuri. Sasa unajua kama mzazi inabidi umfunze kila wakati, umfundishe kusoma nini.
Mama, Mommy, see I read it.
Lakini saa hii nafurahi.
Mama,
Inakaa mzuri. Iko hard. Wow.
on the door.
Na Jimmy yako inakaa vizuri.
There's a heart on the door.
Big house. Ya Cynthia hii tunaweza stay ndani now. And then when Jimmy finished a big house, tutaenda kustay kwa Jimmy house because ni big nini.
Yeah.
Na sisi tuna have a lot of stuff. Tuko na a lot of stuff.
Yeah.
So,
Starting it. These lines are the roof.
And I have this house.
Mommy, this is gonna be a big. So the printer's gonna be right here. The room is gonna be on the top of here. I'm gonna draw a ladder.
I drawed a bird. It's a
but wow,
And the kitchen's gonna be,
funny bird.
it's flying.
see, kitchen right here.
The bird touched the house and it went flew
And then
Then,
away.
this is the kitchen right here.
Guys, nafikiri saa hii shule na watoto imeisha.
Look at my bird. Look at my bird.
Saa hii ni kama saa 4 karibu na nusu, tutafanya something else.
My bird.
Mama unajua hajaosha vyombo ya asubuhi, niliclean ndio kila kitu, lakini kaa hapa. Kaa hapa, watakuona tu. Sasa hata inafaa tuambie people bye.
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 Tunawapenda.
Love you too.
Bye.
Nasema endelea kusubscribe kwa YouTube channel.
Endelea kusubscribe.
Bye.
Endelea kusubscribe.